Lo, shikamoo na kubwa zangu, na imani mwazima wa afya kwa saizi. Ningependa kuwajulisha tu kwamba akaunti yangu ya TikTok waliibani, waliripoti, walifungia kwa muda mrefu sasa. Sasa ningeomba tu kuambia nimefungua akaunti mpya ambayo inaitwa amfounder_tz. Kwa hiyo ningeomba mjaribu hata kunifollow leo nieneze japo hata K10, nitafurahi sana. Na cha kuambia tu mkinifollow, mkizidi kunifollow, tukifungua mwaka tu na imani tutafungua mwaka vizuri, na imani kuna kazi ambayo naileta mbele zenu kwa support yenu, mkinisaidia hapa basi itakuwa ni kazi kubwa. Na ningeomba tu tuzidi kushirikiana katika jina la Baba na tabariki. Niwatakie heri ya mwaka mpya.
Kipenzi cha wafuatiliaji wengi wa mziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Founder TZ. Bana, Founder amekuja kivingine hivi sasa baada ya kuweza kuandaa mashambulizi ya kutosha kuhusiana na ujio wake wa ngoma mpya, na hii yote inatokana na ukimya wa muda mrefu ambao dogo Founder amekuwa nao kwa kipindi cha hapo nyuma. Baada ya kuweza kuachia kazi zake kadhaa hapo nyuma, Founder alikaa kimya kwa muda mrefu kiasi cha kwamba mashabiki wengi walikuwa wakiuliza kwamba dogo huyu yuko wapi na anafanya nini hivi sasa, kwa sababu kimya kimetawala kwa muda mrefu sana. Sasa Founder amekuja tena kivingine baada ya kuweza kuomba msaada kwa watu juu ya kuweza kuifollow akaunti yake mpya ya TikTok baada ya akaunti ya hapo nyuma awali kuweza kupigwa bani, na yote hii ilitokana na sababu za hapa na pale kwa kile ambacho kilikuwa kinaelezwa, labda huenda kuna kosa ambalo walikuwa wamelifanya kupitia kwenye akaunti ya TikTok ya Founder TZ. Sasa amekuja tena baada ya kuweza kurekodi video ya kuweza kuwashukuru mashabiki zake na kuwaomba tena msaada wa kuweza kumsaidia kumfollow kupitia kwenye akaunti yake ya TikTok ya iamfounder_tz, ambapo ameomba angalau wafikishe idadi ya followers 10,000 katika mtandao wake wa TikTok, ambayo hivi sasa amefungua akaunti mpya. Na vile vile Founder alikuwa location hivi karibuni kuweza kuandaa video mpya ambayo ngoma hiyo inakwenda kwa jina la Niepushie. Ni ngoma ambayo inakwenda kumuibua tena Founder upya kwenye game ya muziki hapa nchini Tanzania. Na watu wengi zaidi wanapenda kuona dogo huyu akiwa anaachia kazi, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo huwa wanafurahia sana ni kumuona Founder TZ akiwa anaachia ngoma. Lakini vile vile kwenye upande wa mapokeo ya watu, kwenye upande wa comments, wameweza kufurahishwa na ili ambalo Founder amekuja nalo na kuweza kuongea kwa mara ya kwanza baada ya kwa muda mrefu kupita kutosikika masikioni mwa watu. Sasa Founder bwana ameahidi 2024 Januari ataachia ngoma yake hiyo ya Niepushie, na ametoa ahadi hii mbele ya mashabiki zake ambao ameweza kuzungumza nao jana usiku baada ya kuweza kuposti video ambayo akiwa kitandani akiwa anaongea juu ya kile ambacho kinahusiana na kazi zake za kimuziki. Sasa tayari mashabiki wameshaanza kumfollow kwenye upande wa akaunti yake mpya ya TikTok, na wengi wao wameonyesha kuguswa zaidi baada ya dogo huyu kuweza kuomba na kueleza kile ambacho kimetokea hapo awali na kusababisha kupoteza akaunti yake ya TikTok. Cha muhimu kabisa basi mtazamaji, kama uko hapo na simu yako, unaweza ukaenda TikTok pale ukamfollow dogo Founder TZ kwa ajili ya kuweza kupata kazi zake nyingi ambazo zinakuja, na ameahidi mashambulizi ya kutosha. Lakini vile vile hapa hapa ZTV tutakupa taarifa zote muhimu na kemkem juu ya dogo huyu Founder TZ. Kwa kusubscribe, kulike video zetu, kucomment na kushare, utapata wasaa wa kuungana nasi siku zote katika taarifa zetu mbalimbali.